Mtazamaji, na tuendelee kukupasha taarifa ambazo tumekuandalia. Turejee bungeni ambapo mapendekezo kwenye mswada wa fedha unaonuia kuongeza ushuru unaotozwa huduma za kuhamisha pesa pamoja na bima yamewakera wadau wa sekta hizo. Wadau hao waliofika mbele ya kamati ya fedha kwenye bunge la kitaifa kutoa maoni yao kuhusu mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 waliwatahadharisha kwamba nyongeza ya ushuru iliyopendekezwa itaumisha wawekezaji wanaotaka kuwekeza pesa zao kwenye biashara na vilevile kuleta mazingira yasiyofaa kwa wafanyabiashara. Mwanahabari wetu Abdi Aziz Hashim ana maelezo zaidi, huku mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kitaifa akipuuzilia mbali madai kwamba maoni ya wadau hayatazingatiwa kwenye ripoti yake ya mwisho.
Wadau mbalimbali walikutana na kamati ya fedha ili kutoa maoni yao kuhusu mswada uliopendekezwa wa fedha wa mwaka 2024. Hapa walipinga baadhi ya vipengee kwenye mswada huo wakisema vitaathiri uchumi wa nchi hii.
By increasing taxes year in, year out, I think you are causing profuse hemorrhage to private consumption. And private consumption is the engine of production.
Why are we increasing tax when we are taking away essential services?
Chama cha wanabenki kililalamikia pendekezo la kuongeza ushuru unaotozwa huduma za kuhamisha pesa kwenye benki, taasisi za kuhamisha pesa na huduma zingine za kifedha kutoka asilimia 15 hadi asilimia 20.
The government has not been able to find a formula to actually be able to tax the informal sector. So when we push all Kenyans to informality, to cash transactions, we are complicating lives for the country. And I'll also mention that we are grey listed. So that makes life very, very difficult for us to get to the white list.
Kwa upande mwingine, kundi la wanaharakati la Okoa Uchumi wamesema licha ya mpango wa serikali kuongeza mzigo wa ushuru, haijafanya juhudi za kutosha za kuzuia matumizi mabaya ya ushuru kupitia kwa ufisadi, biashara haramu na ulanguzi wa pesa.
We've not seen very, very strong recommendations for how to reduce the theft, the corruption, the luxury.
And I agree with the stakeholders, what they're saying, we need to do better in terms of management, the predictability of our tax system.
Mwenyekiti wa kamati ya fedha ya bunge la kitaifa Kuria Kimani aliwahakikishia wadau hao kwamba maoni yao yatatiliwa maanani, akikanusha madai kwamba shughuli hiyo si ya kupumbaza tu umma. Abdiaziz Hashim, Darubini.